Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji na wewe msikilizaji, popote pale ulipo, napenda nichukue nafasi hii kukukaribisha katika siku ya leo kupokea maneno ya Mungu. Ni furaha kubwa sana mpendwa kupata nafasi hii ya kukuletea tena habari njema za ufalme wa Mungu. Popote pale ulipo, napenda nikwambie kwamba Mungu ni mwema na siku zote Mungu wetu ni mwema, anatupenda sisi sote. Ndiyo maana kila uchao, kila siku tuna kwa neema yake tunaiona siku mpya, siku ambayo inakuja na ni siku ya pekee ya kipekee mpendwa. Sio kwa kuwa wewe na mimi tu bora zaidi ya wengine, maana kuna watu wengi katika dunia ya leo ambao wanahangaika, wanataabika, wanaishi maisha magumu sana zaidi ya hayo wewe unayoyapitia. Maana katika maisha haya wewe unaweza kuwa unapitia changamoto fulani fulani katika maisha yako, na unaamini kwamba wewe ndiye mtu ambaye anateseka, anasumbuka, anahangaika katika dunia hii. Napenda nikwambie kwamba kuna wengine ambao wanapitia zaidi ya hayo wewe unayoyapitia saa hii na wakati kama huu. Na ndiyo maana nakwambia hivi, acha tumtukuze Mungu, acha tulisifu jina lake mpendwa, maana yeye peke ndiye anayestahiki sifa na utukufu na heshima. Mpendwa, haijalishi tunapitia mazingira ya namna gani, haijalishi tuko katika vipindi gani au wakati gani wa maisha yetu, ni lazima tumtukuze Bwana wetu Yesu Kristo. Lazima tumrudishie sifa na utukufu siku zote na wakati wote, maana haya ya dunia yasitufanye kwamba tuone Mungu wetu hawezi, yasije kakufanya wewe ukaanza kuhofia uwezo alio nao Bwana wetu Yesu Kristo. Maana jina la Yesu Kristo mpendwa liko juu ya majina yote, ni jina lenye uweza, lenye nguvu, lenye mamlaka na ushindi. Mpendwa, sasa anapenda nikufariji katika hali yoyote ile ambayo unaipitia. Nataka nikwambie siku ya leo kwamba Mungu anatambua, Mungu anaona hayo yote unayoyapitia katika maisha, na kamwe hajaweza kukuacha. Haijalishi kama wewe saa hii inaonekana tayari wewe au unaelekea kukata roho au yani unaelekea kushindwa kabisa, wamekucheka, wamesema mambo mengi juu yako. Napenda nikwambie siku ya leo kwamba bado Yesu anaweza, ana uwezo wa kubadilisha hali hiyo ndani ya sekunde moja tu, hachukui muda mrefu. Akitenda yeye, watu wote lazima watashangaa. Akitenda yeye, watu wote lazima watakuja wakuulize, imekuwaje hivi? Si wewe ambaye ulikuwa katika hali hii? Watakuja hata watu wapende kujua nini kimetokea, umetumia nguvu gani? Lakini mpendwa, wengi wetu katika dunia hii ya leo, Yesu asipotenda wakati ule ambao tunaona kwamba ndo alitakiwa kutenda, mwisho wa siku tunaacha kumfuata, tunaanza kufanya mambo yetu kwa njia zetu, kwa uelewa wetu na kwa uwezo wetu, na mwisho wa siku tunapoteza mwelekeo na tunashindwa katika maisha, na ndipo wengi wenu mnajikuta mnamfuata huyu shetani, au baadaye ya kumwabudu Mungu aliye hai.
Badala ya kumtukuza Yesu Kristo, badala ya kumweka Yesu juu ya vyote, badala ya kumpa Yesu nafasi ya kwanza katika maisha yako, unajikuta wewe umetanguliza mawazo yako, akili zako, na mwisho wa siku tumbo lako ndilo unaloitumikia. Na ndio maana katika dunia ya leo watumishi wengi unakuta tumbo ndio liko mbele. Na mpendwa, katika siku ya leo sasa nimekuletea ujumbe unaokuambia kwamba Mungu wao ni tumbo. Mungu wao ni tumbo. Watu wengi katika dunia ya leo mpendwa, watumishi wengi katika dunia ya leo, haijalishi wewe uko Amerika au uko Australia au uko Ulaya, uko Asia, uko Afrika, mpendwa, watumishi wengi wa leo, wengi mpendwa, wanatumikia tumbo zao. Napenda nikukumbushe kwamba hizi ni nyakati za mwisho mpendwa, hizi ni nyakati za mwisho, maana uasi umeongezeka, kuna ongezeko la uasi. Na ninaposema uasi mpendwa, ni uasi wa namna yoyote, wa kila aina, wa kila aina mpendwa. Unapoona vita, tetesi za vita duniani mpendwa, ujue kwamba hizi ni dalili, hizi ndizo ishara na dalili alizotuambia Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini akasema kwamba mwisho bado haujafika, maana haya mambo hayana budi kutokea. Lakini hizi zote ni dalili, ishara inakuonyesha, kama vile mvua inavyotaka kunyesha, unaona wingu kutoka huku, oh, hali ya hewa inabadilika, jua lilikuwa linawaka, bado unaona imetoweka, mawingu yanafunika, oh, kunaonekana kuna hali fulani fulani, ndio unaanza kusema hapa sasa mvua inanyesha. Na wewe sasa umepewa dalili hizi uweze kuzisoma mpendwa, ujue kwamba tuko katika wakati gani. Maana wengi wenu yani Mungu wenu amekuwa ni tumbo, tumbo. Mnawaza kidunia, mnatenda kidunia, mnaishi kidunia au mnaishi kiulimwengu. Ndiyo maana wengi wenu unajidai mimi ni raia wa Marekani, mimi ni raia wa USA, mimi ni raia wa Uingereza, nimepewa uraia Uingereza, mimi nimepewa uraia Canada, mimi nimepewa uraia Ujerumani. Yaani unaonyesha kwamba wewe uraia wako ni bora zaidi ya wengine. Lakini mpendwa, nataka nikwambie kwamba sisi uraia wetu halisi wa kweli sio wa hapa duniani. Kama wewe unasema kwamba uraia wako ni wa Ujerumani, ni wa Ufaransa, ni wa Uholanzi, ni wa Marekani, ni wa Canada, pendwa, wewe unaonekana kwamba haujui wewe unatoka wapi na unaenda wapi. Maana sisi neno la Mungu linatuambia wazi kwamba sisi ni wasafiri. Kwa hiyo ndiyo maana hatutaki kujenga makazi ya kudumu hapa duniani. Wengi wenu mtaanza kunikodolea macho, useme sasa wewe haujengi makazi ya kudumu hapa duniani. Si sema tutaishi hapa duniani, lazima itokee mbingu mpya na nchi mpya. Mpendwa, hili ni hapa tunaloliona ni la taabu na shida. Kwa hiyo atakapotokea Bwana wetu Yesu Kristo, tutaona nchi mpya. Huko hakuna mateso, hakuna kilio, hakuna kuomboleza, hakuna huzuni, hakuna njaa, wote wataridhika. Kwa hiyo mpendwa, Japo haujaridhika hapa duniani, usikate tamaa. Kaa na Yesu, bakia na Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme. Popote pale ulipo, nakwambia siku ya leo kwamba komaa katika imani. Pendwa, kaza mwendo, kaza buti zako, twende. Hakuna kugeuka nyuma. Ukigeuka nyuma utabadilika uwe nguzo ya chumvi. Kwa hiyo twende mpendwa, na ndio maana nakwambia kama wewe umekuwa unapokea mahubiri ya kila aina aina au ya aina zote, unajua mahubiri ya leo wanayoamini watu kwamba yanalipa ni haya ya hawa ambao mungu WAO NI TUMBO. Ujumbe wa leo nakwambia wamekuja na mungu wao ambaye ni tumbo. Sasa wengi mnafuata hawa, ndio wanakuja ana ishara, wanakuja wanatenda miujiza, wanakuja nakwambia wanarudisha misukule, wanakuja na nguvu za ajabu sana. Na sasa wachanga, walio wachanga wa kiroho, watoto katika mambo ya Mungu, wakisha aona miujiza hii na ishara hizi na maajabu wanayoyatenda hawa wanaojiita leo manabii wakuu, mitume wakubwa sana, watu watumishi wa Mungu aliye hai, ambao hata hawamjui huyo Mungu wao, sio kupitia Yesu. Maana neno la Mungu yatuambia wazi, asiye na mwana hana baba. Yaani kwa lugha rahisi ni hivi, kama wewe unaabudu Mungu mwingine, unaabudu Mungu na huyu Mungu naye mwabudu hamjui kupitia Yesu, huyu sio Mungu wa kweli, ni miungu hawa. Mungu wa kweli lazima tumjue kupitia Yesu Kristo, na tunachokifanya chochote, njia hakuna njia nyingine. Alisema yeye ndiye njia na kweli na uzima, mpendwa. Kwa hiyo wewe unajidanganya, oh, mimi ni wa kanisa la, oh, mimi ni wa kanisa la. Tuna nabii wetu, tuna mtume wetu. Pendwa, hatufuati Paulo, hatumwabudu Paulo, hatuombi kupitia Paulo au Petro au Yohana. Ni Yesu pekee, Yesu Kristo aliye hai. Na ninakwambia siku ya leo, jina hili lina nguvu, ni jina lenye uweza, maana hakuna lisilowezekana ndani ya Yesu. Na watu wengi wameimba nyimbo hizi, wanasema oh, hakuna asiloliweza, hakuna asiloliweza Bwana wetu Yesu Kristo, hakuna alisilowezekana kwake. Lakini cha ajabu na cha kusikitisha, watu hawa hawa wakipatwa na shida hawamuiti Yesu Kristo, hawamtazami Yesu Kristo, wanaanza kumtazama mchungaji, mwinjilisti fulani na manabii sasa na mitume, maaskofu wa upako na wachungaji wa upako. Hawa ndio wanakimbiliwa, wanasahau kwamba siku za mwisho, siku za mwisho, neno la Mungu yatuambia wazi. Ukisoma ile Mathayo mpendwa, sura ile ya 24, Mathayo au Mathayo 24, ile sura yote uisome mpendwa, inakuonyesha dalili ujue. Lakini ukisoma ule mstari wa 11, au tuanzie hapa ngapi? Tuanzie mstari wa 9. Nasema hivi, wakati huo watasaliti au watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi Mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Hapa anatuambia ni kwa pendwa, nimekupa sura hii kwamba uweze kuisoma, ila nimependa nilete haya nikuonyesha jinsi hizi ni nyakati za mwisho. Anasema kwamba watasalitiana. Ukiangalia mpendwa, ndiyo haya tunayoyaona kwamba watawasaliti ninyi ili kwamba mpate dhiki, mtakuwa ni watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Na napenda nikwambie wewe ambaye umeishi maisha ya ovyo ovyo tu, maisha ya uzembe uzembe, maisha ya hovyo hovyo, yani maisha ambayo ni legevu legevu sana. Maana mpendwa, Yesu ana wanajeshi. Yesu lazima awe na makomando. Yesu lazima awe na wale tunaita masnipers, yaani watu wanaolenga wakijua that is the enemy, kwamba yule ndiye adui. Hawapigipigi tu, yani kufyatua risasi bila kujua wanamfyatulia nani au wanalenga nani, wanamlenga nani. Kwa hiyo lazima vikosi vyote viwemo. Sasa wewe unaishi maisha ya uzembe uzembe, hovyo hovyo, yaani unaonekana kama wale ambao wako bado katika ufalme wa giza. Maana mpendwa, katika dunia hii, yaani haijalishi wewe uko sehemu gani, kuna tawala hizi mbili katika dunia hii, na wewe ndiye unayechagua uko upande gani. Kuna utawala wa nuru na utawala wa giza, na watu wengi siku za leo wanaishi katika utawala huu ambao ni utawala wa giza. Wanataka mafanikio ya papo kwa hapo, yani in a twinkling of an eye, yani mtu anaamka ameshakuwa tajiri. Na hawa ndio wale watu ambao mungu WAO ni tumbo, yani wanayatazama, wanayaona ya dunia. Wamesahau kwamba neno la Mungu linatuambia wazi, wapendwa, kwamba tuutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote atatuzidishia. Cha kusikitisha siku ya leo wapendwa, ni kwamba watu wani hata wachungaji wanawapushi ninyi kwamba tafuteni pesa, leteni sadaka. Na ndio maana unaona sadaka wachungaji wanazopokea leo na watumishi wengi wengi, manabii na mitume hao, yani ziwe za uasherati wanakuambia atazitakasa, ziwe za ujambazi, ziwe ni pesa za watu waliomwaga damu, wanapokea vyote, wanakuambia tunavitakasa, vinakuja kwa. Unasemaje Mungu apokee mambo maovu? Wapendwa, msianze kuwa na mamlaka kuliko Mungu mwenyewe. Amesema usibadilishe, eti tunaombea. Na sasa hao watu kama hawa ndio utajua kwamba mungu WAO ni tumbo. Siku za leo mpendwa, wewe kama umesimama imara, unahubiri injili ya kweli, wewe umenyoka, unasema hapa sipindishi kwa Yesu, Kwa Yesu hakuna kupindisha, lazima tukae kwenye mstari ulionyoka. Watakwambia wewe, tumesoma Biblia, chuo cha Biblia, na watu wako mitandaoni. Nasema hii ili kwamba msikie vizuri, na sijui kwa nini nasema hivi, lakini ujumbe huu labda unakujia wewe ambao unasema umesoma chuo cha Biblia. Napenda nikuulize, ni nani aliyekufundisha? Maana mwalimu wa kweli ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu haji kuleta mawazo ya kibinadamu juu ya neno la Mungu, anakupa tafsiri ambayo ni ya kimungu. Haji kupinga au kupingana na maandiko matakatifu. Wanadamu kwa sababu ya usomi mwingi, eti nimesoma theolojia, anakuja na kwambia wewe, hayo acha, mimi najua haya, yani acha usinipeleke huko, nitakueleza mengi, nikuonyeshe na proof, yani kwamba kibiblia, kimaandiko ikuonyeshe hapa, oh, Paulo alikosea, Paulo alifanyaje, hawa watu wa namna hii ni wapotoshaji mpendwa, na ndio maana mpendwa, wewe unajiita mwalimu, wewe unajiona kwamba umesoma ukampita hata Roho Mtakatifu. Na hii ndio shida ya watu ambao wamejaa udini, Upentekoste, Uroma ni Katoliki, Usabato, Uanglikana, Ulutherani, Umoravian, Abaptist na nini. Haya yote hawana Roho wa Mungu, wana uelewa tu wa kibinadamu na fikra tu za kwao hizi, hapo wanakuwa wanajichanganya changanya. Mpendwa, mutapotoshwa vibaya sana. Soma neno. Mimi nimeshasikia shuhuda za watu wengi, anayekwambia kwamba hajasomeshwa na mtu, hajaingia hata chekechea, lakini sasa anajua kusoma. Mwingine anakwambia mimi na uwezo wa kusoma Biblia tu, maana sijaenda shuleni, lakini vitabu vingine siwezi nikasoma. Mungu huyu acha aitwe Mungu, acha aitwe Mungu mpendwa, maana hakuna Mungu mwingine kama yeye. Kwa kuwa ni nyakati za mwisho, wanatuambia kwamba upendo wa wengi utapoa. Na unajua kanisani kwenu hapo ulipo pendwa, unajua kwamba watu wengi hawana upendo. Mwingine anaona kwamba yeye amesoma, amepata PhD, ana bachelor, ana masters, anakwambia wewe acha kunizengua bwana, mimi ni msomi mkubwa sana. Kwa hiyo watu wanakosa hata roho ya unyenyekevu eti kwa sababu umesoma. Pendwa, kusoma ni vizuri, lakini nataka nikwambie kwamba hauwezi ukasoma ukamfikia Roho Mtakatifu. Maana Mungu alijua wazi, Yesu alijua wazi kwamba hatuwezi kujua haya mambo ya Mungu bila kujulishwa au kufundishwa na Roho Mtakatifu. Maana alijua wazi tukifundishwa na wanadamu wataedit. Na wewe watu wengi siku za leo wana edit neno la Mungu, hawakupi original yake, wanakupa iliyoeditiwa kwa mawazo ya wanadamu. Pendwa, kama hawaamini, nenda uangalie. Watu nakuta wanauza Biblia ambazo zimetafsiriwa mstari kwa mstari, na hawa watu wanajiita wana theolojia. Na wewe labda umesoma ukasomeshwa ukasoma mambo haya haya, ndio unasema oh, nimepata uelewa sasa, oh my goodness, this is so good. Kumbe wewe umepotea. Sio kopare ya labas. Pendwa, unahitaji Roho Mtakatifu akufahamishe, akufunulie, Akueleze mambo haya, akufunulie siri za kimungu, na sio mwanadamu, na sio hata mimi mpendwa. Siwezi mpendwa kuchukua nafasi ya Roho Mtakatifu. Watu wengine wanasema, kwa nini unasema watu hawana Roho Mtakatifu? Sasa kama wana Roho Mtakatifu, wanafundisha tu sadaka, wanafundisha tu baraka, pokea, barikiwa, mambo kama haya. Roho Mtakatifu wa namna gani? Huyo sio Roho wa Mungu, huyo sio Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakatifu mpendwa, huyo sio Roho Mtakatifu. Napenda hilo ulifahamu siku ya leo, ujue mpendwa, Roho Mtakatifu haji kufundisha maji ya upako, mafuta, wakuzie vitunguu, wakuzie nyanya za upako, soda za upako, maji ya upako, mafuta ya upako, chumvi za upako, nguo za upako. Huyu ni shetani, huyu ni shetani, huyu ni shetani, huyu ni shetani. Mapepo na majini hawa, wakuzimu, wapinga Kristo hawa. Pendwa, wewe na mimi tunayemhitaji hao ni Yesu Kristo. Na ndio maana nikwambia kwamba jina hili, jina la Yesu Kristo aliye hai, ni jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka. Ukilitumia mpendwa, ukitumia jina la Yesu Kristo utaona makubwa. Sasa mpendwa, tukasome neno, maana ujumbe wa leo ambao nakuletea unakwambia Mungu wao ni tumbo. Wapo hao watu sehemu na pande zote za dunia ambao wanatumikia Mungu wao ambaye ni tumbo. Hapa tukisoma tunasoma katika waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi. Kwa hiyo waraka aliowaandikia mtume Paulo wa Filipi huko sura ile ya 3, tuanzie mstari wa 18 hapa. Anasema hivi, mstari wa 18 hapa: maana wengi huenda anasema maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi. Nakwambia mpendwa, hata kwa machozi, kwa machozi, kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Wapo wengi ambao ni maadui au ni adui za msalaba wa Kristo Yesu, watu ambao hawaamini kwa kazi ile aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo. Wanakufundisha mambo mengine, wanawahubiria injili za kwao wenyewe. Sasa nakwambia hivi, anawaambia mambo haya hata kwa machozi mpendwa, na ndivyo ilivyo siku ya leo. Maana ukitazama jinsi watu wengi wanavyopotea, wanavyoacha kufuata njia ya msalaba, unaona kwamba ni huzuni kubwa sana.
Unashindwa hata kujua ni kwa nini watu hawajui au wamechagua kuacha kufuata njia ya msalaba. Maana kuna wimbo unaosema ni heri kung'ang'ania msalaba, ni heri kung'ang'ania wokovu. Cha kusikitisha sasa, siku za leo watu wanasema ni heri kung'ang'ania mafanikio, wanasema ni heri kung'ang'ania utajiri, ni heri kung'ang'ania vyeo. Heri, wanasema ni heri kung'ang'ania heshima. Yaani usipowaheshimu wanaona kwamba wewe sio mtumishi. Wanasema hawa ni watu wakubwa, wewe unakosaje kuwaheshimu? Mbona unawasema sema? Anapenda nikwambie kwamba hata Yesu alipozaliwa katika hali ya ubinadamu, Masadukayo wale na Mafarisayo wale na wanasheria wale walikuwa na umri mkubwa hata kumzidi Yesu Kristo, lakini sasa haijazuia yeye kuambia kwamba ni manafiki, kuambia wao kwamba ni kizazi cha nyoka, yaani watu wenye mioyo migumu, na ndio kama ninyi. Baada ya kung'ang'ania msalaba, baada ya kung'ang'ania wokovu, na wokovu haupatikani sehemu nyingine, ni kupitia kazi ya msalaba. Sasa wengi wenu na watumishi wengi wamebadilika kuwa ni maadui wa msalaba, na ndio maana leo ukiangalia asilimia kubwa ya injili zinazohubiriwa duniani utakuta kwamba kuna hali ya watu wanakuambia matendo, matendo, something like this, matendo. Maana ukishaona mtu anakuambia kwamba wewe mpaka ubarikiwe ili kwamba Mungu akutendee jambo, wewe lazima wewe kwanza utoe. You have to give an offering, a tithe, kwamba utoe sadaka au kikumi. Mpendwa, hapa usinielewe vibaya, sisemi kwamba usitoe, lakini nataka nikwambie kwamba wewe hata kabla haujatoa, baraka za Mungu ziko pale. Yaani yeye alishakwisha kufanyika sadaka. Yaani Mungu alishakwisha kukupa wewe hata kabla haujatoa. Ndiyo kazi ya msalaba, ndiyo kazi ya msalaba. Ndiyo maana mpendwa, watu wengi siku za leo, watumishi wengi wamekuwa ni maadui wa msalaba, wa msalaba. Na wewe ujichunguze mpendwa, are you not the enemy of the cross of Jesus Christ? Kazi aliyoifanya msalabani Yesu Kristo, watu wanakuaminisha leo kwamba it was not enough, yani haitoshi, lazima na wewe uwe mtoaji mkubwa sana. Na siku zote nawaambia kwamba kutoa kwako mpendwa hakututishi. Sisi wengine hapa hatukubali kwamba wewe kwa kumetoa sana zaidi ya wengine ndo kuokoka kwako, maana wewe unatoa kwa sababu wanakwambia uende hata mbele useme nimetoa kiasi gani. Na wachungaji pale ndo wanafanya vichwa hivi, wanaanza hata kunena kwa lugha za uongo, eti Roho wa Mungu ameshuka. Yaani kwa sababu wameona utoaji mkubwa.
Ndio wananena, lakini watu wanapojazwa, wanapoona watu wanaokoka, hawajazwi, hawaneni kwa lugha. Shetani huyo. Yaani mtu ametoa pesa nyingi, mchungaji au nabii, askofu anaanza hata kunena kwa lugha, lakini watu wanapookoka wanakuja mbele, wanasema nimeacha dunia, nimeuacha ulimwengu wa giza, naingia katika nuru ambayo ni Yesu Kristo. Wanachukulia simple, hawaneni kwa lugha, hawaonyeshi furaha yoyote. Na ndiyo maana siku za leo wewe ukikemea dhambi, wewe ukisimama na injili ya kweli, watakuona ni mshamba, unawapinga wale wakubwa, viongozi wao, wachungaji wao, manabii zao, maaskofu zao, wa theologians wao. Wanaona kwamba wewe ni mpinzani, wao hamtumiki. Pendwa, tunamtumikia Yesu Kristo. Kwa hiyo injili hii ni it is all about Jesus Christ, yani inahusu Yesu Kristo peke yake. Maana mimi ninaposoma neno la Mungu kwamba inaniambia kwamba hakuna jina lolote ambalo tumepewa ila ni jina la Yesu Kristo peke yake. Lakini ukichunguza siku za leo, hawa watu ambao mungu WAO ni tumbo wamekuja na falsafa zao, wamekuja na mafundisho yao, na ndio maana atakuja kwambie, ngoja nikuonyeshe jinsi ya kutoa na kubarikiwa, uone matokeo. Huyu na yeye ni mmoja kati ya wale wanaohubiri injili za kishetani, na injili hizi tunaziita prosperity gospel. Gospel, my friend. Hawa ndio wale wale pendwa, ni kazi ya msalaba. Kwa hiyo hawa wote wanaonekana ni maadui wa msalaba. Alituambia Yesu, nendeni mkaihubiri injili katika mataifa yote, watu watubu dhambi, waache maovu yao, waache kuwa maadui wa msalaba. Msalaba mpendwa, waje kwa Yesu, wamkubali Yesu Kristo, wabatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Huyu sio Mathayo aliyesema hivyo, huyu sio Yohana, huyu sio Petro, huyu sio Mathayo wala nani. Aliwaambia, aliwaelekeza Yesu mwenyewe. Ukisoma mpendwa, Yesu ndiye aliyewaambia nendeni mkafanye hivi. Sasa watu wengine ndio wanakuambia sisi tunabatiza ubatizo wa kweli ni wa Yesu, ni kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu Kristo mpendwa, haya sio maneno ya nabii fulani, ya mchungaji fulani, ni maandiko matakatifu na ni maneno ya Yesu Kristo, the very word of Jesus Christ. Anawaambia wanafunzi wake, nendeni wahubirie watu, waambie waache dhambi, watubu dhambi na wabatizwe, mwabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo siku za leo mpendwa, angalia wanadamu wanavyofanya. Nyakati za mwisho watatokea manabii wengi wa uongo na watawapotosha watu wengi. Na siku za leo watu wamepotoshwa kweli kweli, watu wamepotoshwa mpendwa, wanafuata mawazo ya wanadamu, wanasikia sauti za wanadamu. Ndio maana anasema sema baba, baba yako wa tumbo, yeye anakwambia pokea, pokea, alafu anakwambia wewe pokee, unapokea upepo, halafu yeye anakwambia leta sadaka hapa mbele, mnaweka, mnajaza. Jamaa anasepa, anaenda. Ukienda kwake Ana magari, ana majumba mazuri, ana maisha mazuri bora kuliko ninyi, lakini siku zote mnakuja awauzie maji. Ule ni upepo wapendwa. Hakuna nguvu zake. Nguvu za Mungu haziwekwi ndani ya vitu. Hiyo ni miungu, hiyo ni miungu mpendwa. Nguvu za Mungu hatuweki kwenye makontena tukafunga. Hapana. Ushetani, ushirikina, waganga wa kienyeji, hawa hawa ndio wanaotumikia tumbo. Na cha ajabu, watu wengi, watumishi wengi siku za leo, na naendelea kusema mpendwa, yani wanatumikia tumbo. Tumbo mpendwa. Kuna wanaosema saidia injili hii au kazi hii au isapoti iendelee, na kweli wakipata msaada huo wanaendelea na kazi vizuri sana. Na wengine wanasema support kazi hii, na pesa anaweka mfukoni, anapeleka kwenye uzinzi, uasherati, anajenga majumba makubwa, ananunua magari ya kifahari, anaishi maisha ya kifahari. Mungu wao hawa ni tumbo. Kwa hiyo na wewe kama ni mtumishi unaomba sadaka na changizo na kusaidiwa na kusapotiwa, hakikisha wewe unafanya unavyosema, maana wengi wenu mnacheza, mnajidanganya eti kwa kuwa anahubiri ninakula huko huko, kwa hiyo na mimi nahitaji sadaka hiyo. Aliyekuambia ni nani? Aliyekuita ni nani? Ni mwanadamu. Akutunze yeye mwenyewe na atakutunza. Fanya kazi na chapa injili. Twende mpendwa, hakuna kurudi nyuma, hakuna kuangalia nyuma. Afanye asifanye, atende asitende, akubariki asikubariki, akuinue asikuinue, akusikie asikusikie, pendwa, ajibu asijibu, bado Mungu ni yule yule, habadiliki kamwe, habadiliki kamwe, anabakia ni yeye jana, leo na hata milele. Kwa hiyo mwache kutudanganya, tumikia tumbo tu. Mpendwa, tuendelee kusoma hapa. Amesema sasa kwamba hawa maadui wa msalaba wa Kristo, amesema hapa 19, anasema mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha, fedheha yao waniao mambo ya duniani. Akasema kwamba mstari wa 20, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Ametuambia wazi mpendwa, akasema kwamba mwisho wa hao watu ambao ni maadui wa msalaba, ani watumishi wengi wamejaa dunia yote, ni walokole wengi ambao ni maadui wa msalaba, msalaba wa Yesu. Anasema mwisho wao ni uharibifu. Akasema Mungu wao, akasema Mungu wao ni tumbo, utukufu wao uko katika fedheha yao. Hawa watu wana nia, au kama alivyosema, waniao mambo ya duniani. Kwa hiyo naona mambo ya Mungu hayawahusu. Yaani wao malengo yao wanayoyaona, wanayoyataka, wanayoyawaza, wanayoyafikiria ndani yao ni mambo ya duniani, na wameshakwisha kuwabadilisha ninyi. Siku za leo muna Mnayatamani sana mambo ya dunia hii, mnayataka sana mambo ya dunia hii, mnapenda sana mambo ya kileo, mambo ya kisasa. Na ndio maana Wakristo wengi au walokole wapagani, Wakristo wa kipagani wanakuambia kwamba wewe usiwe mshamba mshamba, onekana kama wa kileo, shetani wewe ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Anataka eti wewe uvae uchi, utembee uchi, Wewe ubadilike, uwe shoga, uwe mfiraji, uwe mrawiti, eti ndo kileo chao hiki mpendwa. Wakati tulio nao mpendwa, dunia ya leo ni hatari sana. Kwa hiyo ni vyema wewe uchague kukaa na Yesu, kumfuata Yesu, kumtafuta Yesu na kumsikia Yesu, au ubaki kuwa adui wa msalaba. Wewe ubaki kutumikia Mungu wako ambaye ni tumbo lako wewe. Lakini sasa tunaendelea kuwaonya ninyi ambao mnashindwa, mmekataa kumfuata Yesu Kristo na kuwafuata wanadamu kwa sababu ya usomi wao, kwa sababu ya vyeo walivyo navyo, kwa sababu ya miujiza wanayotenda, kwa sababu ya maajabu wanayotenda. Eti mnaona kwamba hawa wako bora kuliko Yesu Kristo. Watu mnaona kwamba Yesu yuko mbali na hawa wanadamu wako karibu yenu. Sasa siku ya leo napenda nikwambie kwamba hakuna yeyote, na hata mwili wako huu hauko karibu yako zaidi ya Yesu alivyo karibu yako. Namaanisha kwamba Yesu yuko karibu yako hata zaidi ya hili mwili wako hili, maana Yesu yuko pamoja na uhai wako, yaani wewe ambaye ni roho. Lakini ninyi wengi mnaangalia haya ambayo ni ya kimwili, physical blessings, baraka za kimwili, na ndio maana mnakosa za kiroho. Ili kwanza mpendwa, upate baraka za kimwili ambazo zinatoka kwa Mungu, ni lazima kwanza upate baraka za kiroho. Na kupata baraka za kiroho lazima wewe uwe rafiki wa msalaba wa Kristo Yesu. Msalaba mpendwa, sio adui. Kwa hiyo uchague kubeba msalaba na kumfuata yeye. Beba msalaba wako na umfuate Yesu Kristo aliye hai. Sema, Yesu, sitaki nibaki nyuma, sitaki nione ya nyuma, sitaki haya ya dunia, na kutaka wewe kwanza, zaidi ya vyote na juu ya yote, na kutaka Yesu Kristo. Kwa hiyo mpendwa, napenda nikuulize wewe, je, wewe hapa ulipo, nakuuliza swali hili, je, unataka mambo gani, ya kiroho au ya kimwili? Je, unataka baraka zipi, za kiroho au za kimwili? Maana watu wengi wanafanya kinyume. Pale neno la Mungu linapotuambia kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, haya ni mambo ya kiroho, sio kwamba ni ya kimwili. This has nothing to do with your physicality, my friends. Kwa hiyo anakuambia kwamba tafuta kwanza haya ya kiroho, haya ya kimwili atasupply, yani mtaongezewa pale ulipo, ataendelea ku increase Na kufanya multiplication, ana multiply, ana multiply, ana multiply. Kwa hiyo ni ongezeko baada ya ongezeko, lakini cha wewe unachokifanya huku napambana kuyatafuta yale ya kiroho. Oh, mtafute Mungu kwanza, oh, ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, kuishi maisha matakatifu, kuishi katika nuru na kutembea katika nuru, na nuru hiyo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunarudia pale kuwa rafiki wa msalaba wa Kristo. Lakini wengi wenu siku za leo mmepotoshwa na hawa mafisi, machui, hawa matapeli, majambazi wanaowaletea mambo au injili za tumbo. Kwa hiyo mkawa watu ambao mnamwabudu Mungu wenu ambaye ni tumbo. Pendwa, sio maandiko ya, sio maneno ya kwangu, japo aliandika Mtume Paulo. Haya sio maneno ya Paulo mwenyewe, maana hawa walikuwa wamejazwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo waliandika katika Roho. Na wewe ukitaka kujua mambo ya Mungu, kwa hiyo lazima uende katika hali ile ile. Tatizo lililopo siku za leo, watu wanaenda kimwili zaidi. Nimesoma bwana, mimi na PhD. Maana ya hili neno hapa inamaanisha hivi, kutokana na mwana theolojia maarufu sana kwa jina la, kutokana na mhubiri sana maarufu kwa jina la, yeye aliyesema hivi. Wewe alisema nani? Lotoparaskoria alisema mwanadamu. Unatuambia mwanadamu aliyoyasema. Mwanadamu alisema hivi, mwanadamu alisema hivi. Aliyekwambia kwamba tunajifunza au tunajua siri za Mungu kupitia hawa wanadamu ambao ni maarufu sana kupindisha pindisha neno la Mungu, wanalenga tageti zao. Watu wengi, watumishi wengi wataenda motoni. Na wewe mpendwa, ujichunguze wewe, walokole wenyewe usiseme, maana ninyi yani kuokoka mnaamini kwamba ikimfuata mchungaji fulani na ndio maana wanawaita ninyi ni wakwao, hawa huyu ni muumini wangu. Mtu anakuambia mimi natoka kwa mchungaji fulani. Umesemaje wewe? Na wachungaji mbadilishe Bwana, badilishe watu, acheni kuwaita kuwahakikishia kwamba ni wa kwenu. Hivi wewe una mbingu wewe? Wewe unasema wewe ndio mchungaji wa watu hao, lakini sasa chakula unachowapa na kweli ni chakula cha tumbo, sio chakula cha kiroho. Na ndio maana wamepata ile nature ya kwako, asili ya kwako ndo walionayo. Wanaongea kama wewe, au anakwambia mimi natoka dini fulani, na ukimwangalia anaonekana kama dini lile lile. Wapentekoste wa leo ni upentekoste ambao ulishakwisha kufa. Wanaamini katika neema, tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo neema inakuruhusu uvae nusu uchi, toboa mapua kama punda, masikio kama fisi, sijui kama nini. Anakwambia ni neema hii. Jipambe, ujirembe, onekane kama jini fulani fulani, kama wale maraya na makahaba. Anakwambia ni neema, kwa hiyo mimi nisionekane mzuri. We pendwa, shida tulionayo wanadamu, tunataka kumkosoa Mungu. Namwambia Mungu, ulijidanganya hapa, itakiwa midomo yangu iwe miekundu, pua langu litobolewe kama I don't know, yani masikio uvute mpaka sijui mpaka watu tunashindwa kuelewa. Alafu ndo watu wanakuja wana theolojia wanakwambia injili haibadilishi mila za watu na maisha ya watu. We shetani huyu, Injili lazima ikubadilishe. Mimi neno la Mungu linaniambia wazi kwamba lazima ufanyike kiumbe kipya. Ya zamani tukiyaona kwako haujabadilika mpendwa. Mila zako na desturi zako na mapokeo yako tukiyaona kwenye wokovu haujabadilika mpendwa. Wewe ulikuwa shoga, useme umeokoka, unaendelea na ushoga. Si mnasema maana haya ndiyo mambo ya kidunia ya kileo ya kisasa. Wewe ulikuwa mzinzi, uendelee kazi yako, lakini useme Yesu namjua, na ndivyo ilivyo. Walokole wengi wazinzi ndio waasherati wakubwa, ndio washirikina wakubwa hawa. Alafu anakwambia oh Yesu Yesu, anacheka, anaremboa macho kama anataka kufa hivi, eti anaonyesha upendo, lakini upendo wa kinafiki kweli. Hawa anaremboa remboa macho, Yesu, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Akitoka tu maeneo ya kanisani, na ndipo upagani wa wengi unaonekana. Anasema na kutamka kila kitu, anaanza kuwarembulia watu macho, watu ambao hata hawajampokea Yesu Kristo. Anawadengulia, anafanyaje? Wewe waonyeshe kwamba wewe ni askari wa Yesu na hauwezi na haitawezekana na hautafanya hivyo kumpa shetani hata inchi moja ndani ya maisha yako. Maana wengi hapa ndipo wanapokosea. Unafanya puuzi huu. Shetani ukishampa inchi moja kwenye maisha yako, anatawala, anachukua vyote. Usifikiri kwamba atakuja kuangushe hapo hapo, atakuja kidogo kidogo. Yale mazoea ya utani utani, yale maneno ya mizaha mizaha, haya ujinga ujinga huu, haya ndio yanakuja kuleta kuzaa matunda ambayo wewe hukuyategemea, lakini ndio shetani anaingia kwenye maisha yako. Shetani, oh, ni shemeji yangu, acha utani utani, oh, ni nani yangu wewe. Weka mipaka. Watu wengi wengi katika dunia ya leo, walokole wengi hawamwekei shetani mipaka kwenye maisha yao. Anamwambia shetani, njoo twende tu, shetani twende, hakuna shida. Na ndiyo katika hali hizi hizi, hey, wewe ni kabinti unaanza kucheza na wanaume wa watu, mnatania eti ndio wokovu. Wokovu alikwambia mwanza kutania mambo ya ujinga ujinga, upuuzi upuuzi na ushenzi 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 tu mnafanya hapo. Hey, na wewe unafanya hivyo, unaona kwamba ndio hali. Hapana mpendwa, yote tuwe katika kiroho, mipaka lazima iwepo. Akivuka unakemea hapa hapa, lazima aombewe, atubu na aokoke tena, sio hayo ambayo mmezoea. Sasa watumishi mpendwa, ambao ni watumbo na watu ambao wanakuja wakitanguliza tumbo zao, Bwana amesema hivi kwamba mwisho wao ni uharibifu. Amesema Mungu wao ni tumbo. Hawa watu ambao ni maadui wa msalaba, hawa maadui wa msalaba ambao Mungu wao ni tumbo, maadui wa msalaba mpendwa. Na ndio hawa watu wanakuwa ni wanafiki kweli, wa kupindukia, wanajionyesha kwamba wao wanamwamini Mungu. Unasikia ni Mungu, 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 Mungu. Hausikii kwamba kazi alimaliza Yesu pale msalabani aliposema imekwisha. Kwa hiyo Yesu hajafa msalabani ili kwamba wewe Uwe mtoaji tu. Usisahau kitu cha kwanza nakwambia hili mpendwa, na ni siri ambayo hawa maadui wa msalaba hawatakuambia wewe, kwa sababu wakikwambia wewe, wanajua tumbo zao ambazo ni mungu wao, hawataweza kufanikiwa pale. Yesu alipoenda msalabani pale, alilipa yote, alisema yote yamekwisha, mpendwa. Kwa hiyo haijalishi wewe umetoa haujatoa, anachotaka wewe ufanye ni kuishi maisha matakatifu. Pendwa, unajua akutumia mali na pesa na utajiri aliyokupa Mungu sio mpaka uende kanisani utoe au mpe mchungaji. Tuache wapendwa kudanganyana, maana unajua injili hii unaweza kuihubiri kwa njia mbalimbali. Mfano, unaweza kuwa labda umeenda mjini au unaishi mjini, watoto yatima ni wengi, watoto waliokataliwa, watoto waliotelekezwa, yatima au wajane na watu wengine, mababa au familia ambazo hazina uwezo ni nyingi. Ukienda pale na Yesu unapelekea hata kamsaada kadogo, halafu ukaambia hata maneno matatu. Pendwa, wakiona ile kazi wakisikia kwamba huyu ni Yesu ametenda, lazima watu hawa watajua kwamba huyu Yesu labda walikuwa wanategemea watalala njaa au wiki hiyo hawajui watakuwa nini. Ukifanya hivyo, ukisema Yesu ropasekoriarabas, watajua kwamba Yesu anatenda kweli, ndo wataanza kuona wow, ukuu na uwezo wa Yesu Kristo, wa jina la Yesu Kristo. Sasa ninyi mnawapa hewa tu, upepo tu, na mnawaibia tu sadaka, michango, vikumi, vina hamjali hata wanaishi maisha gani. Mwaibie tu, mwambie atawabariki Mungu, nyewe toweni, toweni hata vyote mlivyo navyo. Angalieni yule mama mjane, we acha uongo, acha uongo mpendwa. Mama mjane, unafikiri Yesu alikaa mbele akamwambia leta chochote ulicho nacho, leta? Hapana, alikaa kwenye sanduku la matoleo pale, anaangalia. Haujasoma wala hakuna sehemu yoyote imeandikwa. Yesu ndo aliwaambia watoe, akawahimiza utoaji na nini. Na ndio maana Yesu alisema kwamba vya Kaisari kwa Kaisari na ya Mungu tumupe Mungu. Pendwa, hizi pesa, haya mambo ya kidunia Mungu hayataki kama anavyotaka uhai wako, yani kama vile anavyotaka wewe uishi maisha matakatifu na uishi ndani yake na umtegemee yeye siku zako zote, na tuache kuwafuata hawa ambao mungu WAO NI TUMBO zao wao wenyewe. Wanafanya ujinga na ushirikina na upumbavu wa kila aina, eti wanakuhubiria Mungu. Na ninyi kwa ujinga mlionao na upumbavu mnapiga mishitari makanisa ya mitume na manabii. Angalia watenda miujiza leo, hata wahubiri neno ya kweli, hata wahubiri hawahubiri, hawakemei dhambi, hawamwambii mtu yeyote kutubu dhambi. Hao ndio, yani kujua mtu ni mpinga Kristo utajua kwa namna gani? Hawakemei dhambi, maana hawana roho wa Mungu. Angalia hao manabii zenu wakoje? Yani wao wako kimiujiza miujiza, na kweli mmepanga mistari pale, mmerundikana kweli kweli, na makanisa yao yamejaa mpaka wengine mnakaa nje kana kwamba hiyo ndiyo sehemu alipo Yesu Kristo. Wapendwa, animalizie kwa kuambia kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Niendelee kukumbusha kwamba tunaishi katika Nyakati za mwisho. Kama wewe unasema, oh, angalia miaka mingi imepita, hata wale walikufa. Oh, angalia vita ya kwanza ya dunia ilitokea, oh, ikawa hofu kubwa sana. Vita ya pili ikatokea, ile Black Death ambayo ilitokea katika nchi za Ulaya. Oh, haya yote yamepita. Korona imekuja na sisi katukuta hapa. Angalia kwa maisha yanaendelea. Basi na wewe endelea huko mpendwa. Lakini mimi ninachokuambia leo ni kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho, za mwisho. Wewe hauna muda wa kutosha. Wewe na mimi hatuna muda wa kupoteza, hatuna muda huo. Ni kukaa ndani ya Yesu Kristo au kaa nje ya Yesu Kristo. Na kama wewe hauko ndani ya Yesu Kristo, kama wewe hamfuati Yesu Kristo aliye hai, basi usianze kujiuliza eti akija Yesu hukumu yako ni ipi? Hukumu yako ni hiyo hiyo ambayo wewe ulichagua. Njia zako ndio matunda utakayopokea mpendwa. Utashiba mawazo yako hayo na mashauri yako hayo hayo ndio mtashibishwa wapendwa. Mtashiba hayo hayo. Neno la Mungu ndio linatuambia. Sasa ninakupa nafasi katika siku ya leo kwamba uyachunguze maisha yako. Je, wewe ni mmoja kati ya hawa ambao Mungu wao ni tumbo, tumbo? Au wewe umesema atende Bwana, asitende, afanye, asifanye, ajibu, asijibu, I am going to move on with him, kwamba lazima niendelee na yeye. Kwa hiyo kama wewe sasa ulikuwa umeshatoka kwenye mstari, umetoka kwenye njia, pendwa, nakupa nafasi hii urejee kwa Yesu, utubu dhambi zako na umwambie Yesu, maisha yangu ninakukabidhi wewe kuanzia sasa na hata milele, uniongoze. Mpendwa, niamini kwamba umebarikiwa kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo, na kama huja subscribe, ninakusihi kwamba fanya hivyo ili kwamba mimi na wewe na wengine wote tuwe familia moja na tuongozane katika safari hii ya kwenda mbinguni. Mpendwa, japo safari inaonekana ni ndefu, nakwambia sio ndefu kama vile wewe unavyoona au unavyofikiria. Mimi nasema kwamba ni fupi sana, maana muda kitambo, muda wote, hakuna juae siku na saa atakaporudi mwana wa Adamu. Kwa hiyo ni vema sisi, mimi na wewe, tusichoke, bali tukaze mwendo tukimtazamia Yesu, tukimtazama Yesu, tukimlilia Yesu Kristo na sio wanadamu. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo, na niamini kwamba umebarikiwa mpendwa kwa kupokea ujumbe huu wa leo, na tuendelee kukaa ndani ya Yesu Kristo na tuishi katika nuru, na sisi pia tuwe nuru katika dunia hii. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.